Hii ni hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu na leo ni zamu ya kijiji cha Las Salinas huko Jamhuri ya Dominika. Kuna kijiji kimoja chenye hali ya kushangaza ambapo watoto wa kiume huzaliwa wakiwa na jinsia ya kike pia kama ilivyo kwa watoto wa kike. Yani unaambiwa kwamba jinsia ya kiume inaanza kutokea baadaye akifikisha umri wa balehe, yani kuanzia miaka 12 na kuendelea, na hii hali ilianzia kuanzia miaka 1970. Yani huko mtoto wa kiume anazaliwa akiwa na jinsia ya kike, afu baadaye jinsia inabadilika inakuwa ya kiume. Las Salinas ni mji mdogo uliopo Baraboa, Jamhuri ya Dominika. Huko zamani kulikuwa na hali ya ajabu ambapo asilimia kubwa ya watoto wanapozaliwa walikuwa hawajulikani kama ni watoto wa kiume au wa kike hadi watapofikisha umri wa kubalehe kuanzia miaka 12 ndipo jinsia zao zinajulikana. Yani mtoto anapozaliwa huonekana kuwa na jinsia ya kike hata kama ni wa kiume. Kama mtoto huyo ni wa kiume, basi unaambiwa jinsia yake itaanza kuota akifikisha umri wa miaka 12, na kama ni mtoto wa kike basi hataonyesha mabadiliko hayo. Watoto wengi walipewa majina mawili mawili, la kike na la kiume, ili akifikisha miaka hiyo abaki na jina moja. Yani akizaliwa mtoto anaweza akaitwa Mariamu pamoja na jina lingine labda akaitwa Abdalla, alafu akifikisha miaka 12 ndo anajua jinsia yake. Hali hii ni hali ya kibiolojia ambayo ni nadra sana kutokea na husababishwa na sababu za kibiolojia ambazo inajulikana kama enzymes 5q reductase. Wataalamu wa biolojia mtaniweka sawa kama kuna spelling nimekosea. Hii ni hali ambayo inakosekana kwa kijusi kinachotungwa tumboni. Hii inazuia uzalishaji wa homoni za kiume na wakati mtoto yuko tumboni, hivyo kusababisha mtoto akizaliwa asijulikane ni jinsia gani hadi akifikisha umri wa miaka 12. Wanawake wengi wa kijiji hiki walizaa watoto wa aina hii. Inaelezwa pia hata kwa baadhi ya watu wazima huonekana na homoni tofauti. Unaweza kumwona mtu mzima ni mwanaume lakini sura yake ni ya kike na kadhalika. Wengi mabadiliko ya jinsia zao hutokea wakiwa wakubwa tayari, tofauti na kawaida kuwa mabadiliko ya jinsia huundwa kabla ya mtoto kuzaliwa. Kufuatia hali hii, wanawake wengi waliwapa majina ya watoto wao majina mawili mawili. Kwa mfano, mtoto anaweza kuitwa Mariamu na Ibrahim. Akifikisha umri huo na kujulikana ni jinsia gani, basi atabaki na jina moja. John wa miaka 29 ni mmoja wa vijana wengi wa huko ambao walikuwa wasichana hapo awali. Mwanzo alikuwa anaitwa Felistia kabla ya kugundulika kuwa ni wa kiume. Anasema, nakumbuka nilikuwa nikivaa mavazi mekundu ya kike, hawakujua nina jinsia gani, sikuwahi kupenda kuvaa kama msichana. Hali hii ya ajabu ya wasichana kubadilika na kuwa wavulana ilianza kuvuma miaka 1970 na hata wataalamu waliposafiri hadi Dominika waligundua kuwa ni kweli, japo ni hali ya kibiolojia, lakini ni nadra sana kutokea na haipo kwingine kokote. Watoto wa aina hii katika lugha ya biolojia wanaitwa pseudohermaphrodites katika lugha ya kibiolojia. Wataalamu wa biolojia, kama nimekosea ruksa kuniwekeni sawa. Hii ni hashtag usichukulie poa, bidi tuzungu dingo.